Dashcam ni kamera ambazo zimekuwa zikinasa matukio mengi ya kutisha na yenye kustaajabisha. Katika video hii tumekuletea baadhi ya matukio ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa na kamera hizo. Kama ndo mara kwanza kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Jiandae. Kuna kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anasubiri treni katika underground moja inayopatikana huko London, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi mazingira ya hapo station. And then this happened.
Naughty words.
Did you notice anything? Kwenye video ile ukiangalia vizuri unaona kabisa kijana yule alifanikiwa kumrekodi mtu ambaye alikuwa anapita kwenye njia zile za treni na ghafla akapotelea huko kusikojulikana. Swali la kujiuliza ni kwamba huyu ni mtu ama ni jini, na kama ni mtu kwa nini hakuonekana tena? Kuna kijana mmoja ambaye kila siku alikuwa akisikia sauti za ajabu zinazotoka katika chumba cha chini katika nyumba yao, na ndipo alipojaribu kumwambia mke wake. Mke wake akakanusha akamwambia huenda ni paka ama ni mbwa tu. Na ndipo siku moja usiku wa manane walipokuwa akiangalia TV, mara ghafla akasikia sauti zile tena, lakini cha ajabu paka na mbwa walikuwa kwenye floor ya juu.
I'm here because I'm videotaping because I keep hearing some crazy from my basement, like pounding, stuff being moved. You hear it? So anyways, I'm just going, you hear, it sounded like someone walking up down the steps. But anyways, I'm going down and I've decided to videotape it to have proof for my wife. If she doesn't believe me. All right, here we go. Hello? I know I hear you down here. I know I heard you. Holy, oh my, dude. I just saw, holy, man, holy, holy, dude, I swear to God.
Kijana huyo baada ya kushuka katika chumba cha chini, na ndipo alipofanikiwa kurekodi kivuli hicho cha mtu na kisha kikapotea. Ndipo alipoanza kutafuta nyumba mpya ili aweze kuhama katika nyumba hiyo, kwa sababu vile alivyoviona vilimshinda. Ndipo baada ya miezi 6 kijana yule akarekodi video nyingine akasema kwamba kweli nimeamini hapa nilipohamia nimepata nyumba mpya kweli, lakini mizimu ile niliyoirekodi katika nyumba ile imenifuata na huku pia.
I've been having some really weird happening to me lately. Just in our new house, I moved, and tonight by just stuff is happening. My dog is acting nuts, and well, anyways, battery's low, of course. I just freaking put this thing on the charger. Battery's at 15%. But anyways, just having weird stuff happening, dog flipping out, and since we've been moving here, that the whole house kind of just has been getting crazy. I remodeled kitchen, did everything. Oh, oh, oh my gosh. Oh my gosh, dude.
Kijana yule hakuamini kile alichokiona, na kwa bahati nzuri alikuwa akirekodi tukio zima. Hivyo ilivyofika kesho yake alimuonesha mke wake kuwa yale tuliyoyakimbia katika nyumba ile ya kwanza ndio haya yaliyokuja kujitokea katika nyumba hii pia, na hivyo haikuwa na njia nyingine zaidi ya kuwaita wachungaji waje kuombea katika nyumba hiyo. Je, kwa upande wako unahisi kijana yule amefanikiwa kurekodi ama ni mchezo tu? Let me know down in a comment.
Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na binti huyo ambayo siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane akiwa na mume wake. Mara ghafla wakaanza kusikia mlango wa kabati unajifungua na kisha ukajifunga tena, na ndipo walipokwenda kuangalia hawakuweza kuona kitu chochote. And then this happened.
I'm really freaked out right now. That was clearly your kitchen, and then your door shutting. Look, I'll put it up on the computer and you can look at it. Seriously? No, it's, oh my god, here. It's
Somebody in there?
Where?
No, no, find one. Find something. If somebody's in there, they need to come out.
Oh my god. There's nothing in there. I don't know what.
Yeah, we need to get the out of here.
Seriously, oh my god.
Did you see anything? Let me show you. Mwanzo kabisa walipokuwa wakirekodi tukio hili, walifanikiwa kurekodi kivuli ambacho kilikuwa kwenye kitanda na kisha kivuli kile kikapotea. Angalia vizuri. Did you see? Vijana wale hakuweza kuona tukio lile kwa muda ule, lakini cha ajabu walikuwa wakisikia tu vitu vinajifungua na kisha vinajifunga tena. Je, vijana hawa wamefanikiwa kurekodi mzimu ama ni zimwi ama ni jini? Hebu tuambie hapo kwenye comment ni nini unafikiria kuhusu matukio haya. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi usiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Kwa heri.